Guys, mambo vipi wana Pi Network? Kama mnavyoona nimedamsh nikiwa na CBE. CBE ni kampuni kubwa na miongoni mwa kampuni ambazo zilishinda hackathon na tayari zimepewa kibali na core team. Kwa maana saizi kazi kubwa ambayo inaifanya ni kwamba kutengeneza market katika nchi mbalimbali za Afrika. Tuseme tu kwamba tuna bahati kubwa sana wa Afrika kwa maana tumekuwa na kampuni kubwa mbili ambazo zimeweza kushinda hackathon. Ya kwanza ni Pi2Go ambayo kutoka nchini Nigeria, na namba mbili tayari ni SIIB. SIIB ni kampuni kubwa ambayo itaenda kutuletea mapinduzi makubwa sana katika ulimwengu wa Pi Network. Kivipi? Ni kwa sababu ni kampuni ambayo kila ambacho utahitaji kukipata kupitia Pi pindi watakaporuhusu ile global barter trade, ni maana tutapata kila kitu kwa kutumia SIIB. SIIB itatuweza kutupatia nyumba kwa maana makazi, kwa sababu tayari imeshaingia ubia na kampuni ya ujenzi kutoka nchini Burundi ambayo hiyo pia tayari ni partner na SIIB. Lakini pia SIIB wanaenda kufanya partnership na Pi2Go. Tunaweza kupata pia tickets za ndege kupitia SIIB, lakini wakiwa partnered na Pi2Go. Lakini pia SIIB tutaweza kupata magari na vitu vyote ambavyo unaweza ukanunua kutoka nje na vikapitia bandari yetu ya Dar es Salaam. Why SIIB imekuja kutia nanga kwanza Tanzania? Cha kwanza kabisa sisi ndo tupo kwenye strategic area, kwa sababu ndo tupo kwenye bandari. Kwa maana mizigo yote tukatoka huko China na sehemu zingine zitakuwa inatua hapa Dar es Salaam. Na sisi ndo tunaoamua kwamba Burundi iende ngapi, Zambia iende ngapi, wapi iende ngapi. Kwa hiyo kuzaliwa Tanzania guys sio kitu kibaya, ni bonge la fursa. Na fursa hizi ndo leo tunaanza kuziona kwamba we are in the strategic area. Mrejesho ni kwamba sasa hivi tupo kwenye utaratibu wa kuisajili kampuni ya SIIB kwa sababu tayari tumeshaongea na baadhi ya viongozi kwenye mamlaka husika, na wanachosubiri ni sisi wenyewe tu kuwasilisha dokumenti na fedha kwa ajili ya usajili. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni kwamba swala hili liko so hot na watu tunaifanyia kazi kwa nguvu zote. Why? Kwa sababu tunahitaji Pi Network ipate kutupa manufaa. Lakini za ndani ndani nyepe nyepe, kupitia mazungumzo ya mkurugenzi mtendaji mkuu wa SIIB alituambia kwamba hadi wao tayari wanaanza kukimbia kutafuta masoko kwa hali na mali, maana yake tayari mambo yamekaribia kuiva. Huko wenzetu China tayari tarehe 28 ya mwezi uliopita tayari wameshaanza kuenjoy matunda ya Pi. Nafikiri mnaona wana saizi hadi sokoni ukienda kununua vitu unanunua kwa kutumia Pi. Everything with Pi. Kila kitu ni Pi. Mabango kwenye maduka mbalimbali saizi ni Pi. People are using Pi. Lakini jambo zuri ambalo nilimuuliza kwamba je, mbali na hayo manunuzi ambayo watu wanayafanya, je, ni vigezo vipi ambavyo vimezingatiwa juu ya GCV? Akasema 100% GCV ndiyo inayozingatiwa hivi sasa hivi. Hata huko China saizi watu wanauza na kununua kwa kutumia GCV. Kwa hiyo akasema hata SIIB yenyewe ni kampuni ambayo inayozingatia sana ustawi wa GCV. Haitafanya vitu nje ya GCV. Wataenda ndani ya mfumo wa GCV. Guys, in maana dola 314,159 iko pale pale. So just relax and watch the movie. Jambo lingine zuri ambalo nimelipenda, akasema kwamba ikishatangazwa global barter trade, SIIB rasmi ndio itaanza kufanya operation yake nchini Tanzania na nchi zingine. Kwa maana SIIB sasa hivi inaandaa mazingira ili iweze kuanza kufanya trading pindi tu itakapokuwa global, itakapotangazwa ile global barter trade, ndipo SIIB tunaweza kuanza kuoda vitu na sisi moja kwa moja. Jamani, mambo ni mazuri. SIIB ndio itakayohusika kwa mambo yote hadi wewe ukabidhiwe mzigo wako. Jambo lingine ambalo walisema SIIB ni kwamba after open mainnet hakutokuwa na uwezekano tena wa wallet yangu mimi iweze kupokea Pi kutoka kwa mtu wangu fulani. Labda let's say na account mbili, mke wangu na ya kwangu. Alafu nikasema okay, Ngoja nichukue Pi za mke wangu nizete kwangu. Wallet zetu hazitokuwa na uwezo tena wa kupokea Pi kwa mtu yoyote. Wallet zetu zitakuwa zina uwezo wa kutoa Pi tu, kuzitoa tu na sio kuzipokea. Kwa hiyo tuwe makini sana. Unaambiwa watu wote ambao wamefanya michezo ya kuuziana Pi, sijui 5, sijui 6, sijui ngapi, they are answerable. Watakuwa na maswali ya kuyajibu, na inawezekana wasipate hata hiyo chance ya kuuliza maswali na wao wakapata kujibu, kwa sababu miaka 100 inawasubiri. Central ya miaka.